Shirika la kulelea watoto SOS Zanzibar limeendesha mafunzo ya siku 5 kwa wakulima kutoka wadi za Dole na Bububu yaliyofanyika katika viwanja vya maonesho ya kilimo Dole kupitia mradi wa kuimarisha familia kwa lengo la kuwajengea uwezo wanufaika wa mradi pamoja na wakulima wengine kutumia mbinu bora za kilimo. Akifunga mafunzo hayo, afisa wa mradi wa kuimarisha familia kutoka SOS Makame Haji anaeleza.
Nimekuwepo hapa na nyinyi kwa lengo la kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanafanyika kwa ufanisi. Mafunzo ni sehemu moja. Upande wa pili, tulichokijifunza tukatumie. Si sahihi tumejifunza tukirudi tunaenda kufanya kama vile labda hatujawahi kukaa darasani hata siku moja. Naamini nimepata mengi, mengine ni ya kawaida ambayo mnayafahamu. Mchanganye yale ambayo mnayajua na yale ambayo mlikuwa hamyajui, mkalime mpate manufaa mazuri kwa ajili ya faida yenu, lakini na watoto. Sisi SOS tunaamini hatujapoteza kwenu, na tunaamini hatutopoteza hata tukifanya lolote baadaye kwenu. Tunawaomba sana na nyinyi mjiaminishe kwamba tumekuja hapa kujifunza, tumetumia maeneo ya serikali. Tunawashukuru sana serikali kutupatia haya maeneo, lakini itakuwa haina maana tumetumia maeneo ya serikali na sisi SOS tumetumia fedha na tutatumia fedha nyingi, lakini tukirudi ni wale wale wa kawaida. Kila mtu akalime kwa nafasi yake, halafu nyinyi mrudi kwetu mseme nalima lakini nahitaji msaada huu. SOS ipo kwa ajili ya kuimarisha maisha yenu kwa maslahi ya watoto, na tutakuwepo ndani ya miaka 3 mpaka 5. Baada ya miaka 5 tutafanya nini? Tutahama shehia, tutakwenda shehia nyingine.
Kwa upande wake, mkufunzi kutoka Balton Tanzania, Kasim Nasor, anaelezea mbinu bora ambazo amewafundisha wakulima hao.
Kwa miaka mingi imeonekana wakulima wetu, wazazi wetu wanalima kwa kutumia zile mbinu ambazo zilikuwa kidogo zimeshapitwa na wakati. Kwa hiyo kupitia SOS tumeweza kupokea wanafunzi hawa au wazazi wetu hawa wakulima wetu ili tuweze kuwafundisha mbinu bora za kilimo ambazo zitawasaidia wakulima wetu kuweza kupata mazao, mavuno mazuri ambayo yatasaidia kupata kipato kile ambacho kinastahiki kwa mazao ambayo watakuwa wamezalisha. Tumewafundisha vitu mbalimbali, tumeweza kuwafahamisha jinsi gani wataweza kuandaa mashamba yao kisasa, tumewafahamisha jinsi ya kuchagua mbegu bora, tayari wameshaelewa. Tumewafahamisha jinsi ya kuweza kurutubisha ardhi kwa kutumia mbolea, tumewafahamisha jinsi ya kuweza kukinga mazao yao kutokana na maradhi na magonjwa, lakini pia wameweza kupata baadhi ya mafunzo yatawasaidia pia kuweza kufikisha mazao yao sokoni.
Nao baadhi ya wakulima walioshiriki mafunzo hayo wameishukuru SOS Zanzibar kwa kuwapatia elimu ambayo itawasaidia kuboresha uzalishaji na kuongeza kipato katika maisha yao.
Kwa kweli haya mafunzo nimeyapenda sana, na yatatuelimisha ama yatatuondosha tulipo na kutusogeza mbele. Kwa hiyo mimi kama mzazi mbele ya wazazi wenzangu nawapa hamasa, tusiondokee hapa tukaondoka kama tumeondoka tu kwa vile nimeenda kule nimepata mafunzo au nimeenda kule nimeona mchicha, nimeona biringani, sijui nimeona nini, tukavifanyie kazi. Haya maonyesho yana kila kitu, mbegu zipo, ukitaka miche pia ipo. Kwa hiyo mimi ninachopenda kwanza, tukalime kirafiki, tusilime mtu mmoja mmoja.
Mafunzo tuliyapata tukayafanyie kazi jamani. Mafunzo sio madogo. Hapa SOS wametumia gharama kubwa sana kama alivyozungumza Mwalimu Makame. Kusomesha hapa haikuwa kazi ndogo. Na walimu nawapongeza sana walimu waliosomesha hapa, kwa kweli ni walimu ambao mimi nawaamini kwa nguvu zangu zote. Kwa hivyo tufanyeni kazi, walimu wapo, madaktari wapo, tutapopata shida yote tuwatafute watu hawa ili waweze kutusaidia. Naipongeza sana jamani SOS kwa sababu bado inasema itatushika mkono.
Kupitia mafunzo hayo, wakulima wamepata ujuzi na mbinu mbalimbali za kilimo cha kisasa zitakazowawezesha kuzalishwa kwa ufanisi zaidi na kukabiliana na changamoto za uzalishaji. Amina Omar, Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.